Vya dhuhuri ambapo wazee wa jamii mbalimbali za Isiolo wamemwomba Rais William Ruto msamaha baada ya mkutano wake wa Ijumaa iliyopita kuvurugwa na kelele rais alipokuwa akihutubu. Hali kadhalika viongozi wengine seneta wa Isiolo Fatma Dulo walizomewa na wakazi. Na kulingana na mwenyekiti wa wazee wa Njuri Ncheke tawi la Isiolo Geoffrey Nambea, Fatma Dulo akiwa na viongozi wengine wa mtaa ndio walipanga njama ya kuharibu mkutano wa rais. Tumpate Laban Shaban na taarifa kamili.
Siku chache baada ya Rais William Ruto kupigiwa kelele na baadhi ya wakazi wa Isiolo, kiini cha ni kwa nini Ruto aliona siku ndefu kinazidi kufichuka, huku vijana waliokamatwa katika mazingira tatanishi wakisamehewa mashtaka waliolimbikiziwa. Wazee wa jamii tofauti Isiolo wanawalaumu baadhi ya viongozi wa eneo hilo ambao wanadaiwa kudinda kuhudhuria mkutano wa awali uliopangwa na naibu rais Kithure Kindiki Karen jijini Nairobi kwa maandalizi ya ziara ya rais.
Kusema ukweli, His Excellency, nirudi niseme sorry sana.
Mheshimiwa Rais, kelele ya chura haizui ng'ombe kunywa maji. Tunasema pole.
Ujumbe wa Isiolo katika mkutano wa Karen uliongozwa na Gavana Abdi Guyo, mbunge wa kaunti Mumina Bonaya, mbunge wa Isiolo Kaskazini Joseph Samal, miongoni mwa wengine. Viongozi wengine akiwemo Seneta Fatuma Dulo na mbunge wa Isiolo Kusini Mohamed Tubi walidinda kuhudhuria mkutano wa maandalizi, lakini wakahudhuria hafla ya rais.
Niseme Fatuma Dullo, His Excellency the President, Fatuma Dullo anakupiga ile kwa Kristo tunaitanga Judas kiss.
Wazee hao walijumuisha wawakilishi wa mabaraza ya wazee wa Sakuye, Turkana, Ameru, Gabra na wengine.
In Isiolo County we have been very much peaceful. Tulikuwa na peace, tulikuwa na amani na hakukuwa na mtu ashawishikwa ndani ya Isiolo bila sababu yoyote ama msako wowote ule ukatendeka.
Operesheni ya kuwakamata vijana hao ilitokea baada ya Ruto pamoja na baadhi ya viongozi wa eneo hilo akiwemo Fatuma Dulo kuzomewa na kuibua shaka kuwa huenda kamata kamata hiyo iliwalenga waliohusika katika uvurugaji wa mkutano wake.
Nyinyi vijana, sikizeni vizuri. Hamuwezi kutisha serikali ya Kenya.
Hata hivyo, kamishna wa kaunti Geoffrey Omoding alikanusha madai hayo, akieleza kuwa kulikuwa na msako uliolenga biashara haramu ya dawa za kulevya mpakani kufuatia agizo la rais. Ingawa hakuna hata mmoja wa vijana waliokamatwa katika operesheni hiyo aliyekabiliwa na mashtaka ya ulanguzi wa dawa za kulevya. Laban Shaban, NTV.